Habari yako, jina langu naitwa Joseline Woden. Katika siku ya leo nakuletea mada inayohusu umuhimu wa kuheshimu watu katikati ya maisha yako. Maisha tunayoishi katika ulimwengu huu yamezungukwa na watu. Pasipo watu kusingekuwa na maisha. Kwa hivyo maisha ni watu. Na kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukizingatia katikati ya maisha yako ni kumheshimu kila mtu unayekutana naye, pasipo kujali kabila alilonalo, pasipo kujali umri, pasipo kujali uchumi alio nao, pasipo kujali cheo alicho nacho au kwa namna yoyote ile. Hivyo kuna umuhimu wa kumheshimu kila mtu unayekutana naye katika maisha yako. Sababu ambazo zinatufanya tuweze kuheshimu watu katikati ya maisha yetu. Moja, wakati unazaliwa ulizaliwa na mtu mwingine. Na pia kuna watu ambao walikuja wakati ule umezaliwa kwa sababu mama yako kuweza kufanya kila kitu. Hivyo kuna watu ambao walikuja kumsaidia mama yako shughuli mbalimbali, wewe ndo alikuosha wewe. Na hivyo hata wakati wa kufa kwako utaoshwa na watu wengine na pia utazikwa na watu wengine. Sababu nyingine, biashara ambazo tunazifanya zinategemea watu. Laiti kama watu wasingekuwepo katika ulimwengu huu, tusingeweza kufanya biashara yoyote, kwa sababu inategemeana sana kwa ajili ya kufanya mabadilishano. Uende wakupe fedha, wewe uwape bidhaa yako, ndipo uweze kufanikiwa sana. Kitu kingine ni kazi ulio nayo. Huenda wewe ni mwalimu. Kama ni mwalimu, ili wewe uitwe mwalimu, inatakiwa wanafunzi wawepo, nao wale ni watu. Pia unatakiwa uwaheshimu. Au kazi yoyote ambayo unaifanya inategemea watu, upo kwa sababu ya watu. Hivyo unatakiwa umheshimu kila mtu, hivyo utaona mafanikio katikati ya maisha yako. Lakini kitu kingine pia, unaweza ukaenda mkoa ambao hukuwahi kufika na ukafika kwa ambapo humjui mtu yoyote na ukapata shida, huenda ukaugua. Lakini mtu baki ambaye hata humfahamu akakusaidia chakula, akakusaidia kupeleka hospitali na kukuhudumia pia, kwa sababu wakati huo unakuwa hujiwezi kwa chochote. Hivyo unatakiwa umheshimu kila mtu katikati ya maisha yako, kwa sababu maisha ni watu. Mungu.